Alivyoangalia ngao ya jamii ya Tanzania amelia sana Florent Ibenge. Amelia mno. Hawa ratiba yetu inasema tunacheza nao lini hawa wote wawili hawa? Hamna kitu, wanacheza matipu matupu. Mpira embe mbichi. Kila muda unaangalia mpira umenuna usoni umekasirika. Makocha wanasema tu kocha acheki, kocha flash, kocha flash. Sio acheki, kocha hajui kufundisha mpira, utafundisha. Haiwezekani Florent Ibenge afundishe direct football na yule kocha afundishe direct football yule. Bora Fadlu amekimbia. Bora Fadlu ametoka nduki, ameona kabisa mimi hapa no, siwezi kucompete na Ibenge, ameondoka zake. Lakini sio mnatoka kocha na nuna yule, watamfukuza siku si nyingi. Na ole wake kocha yule tumkute, sio ole wake tumkute yule kocha yupo kwenye benchi, afu mechi ya Azam FC na Yanga watamfukuza yule kocha ikisha mechi hiyo. Hawa wanaoneonea watu wanaoneonea hizi wao waleti sio akina nani hao? Wanaoneonea hizi timu ndogo ndogo hizi, wanazionea. Ngoja mkanyage moto Florent Ibenge. Wataona shughuli yake.
Bana, hujasikia kwamba amepewa mechi moja?
Nani?
Acheki ana
Hatutaki wasimpe mechi moja bwana. Sisi tunataka tumkute yule. Watulie kwanza tumkute, tunataka tumkute yule kocha, sisi tunataka tumkute yule, si acheki. Yule si acheki yule. Yule ataondoka kwenye nchi, hajacheka hata siku hii.
moja.
Si wanasema acheki, hatokaa acheke yule. Sisi tunataka tukutane naye.
Pewa mechi moja na Mbeya City. Sasa mtakutana naye kweli?
Watajua wao, lakini tunachokiomba kocha yule wasimpe kwanza mechi moja. Sisi tunataka tukutane. Kwa nini wampe mechi moja? Wasimpe mechi moja kwa sababu sisi tunamtaka tukutane naye. Kwa nini wanampa mechi moja? Wasimpe kwanza, wasubiri tukutane naye sisi. Wasubiri kwa tukutane naye sisi. Akutane na Florent Ibenge. Mwalimu wake alimfundisha ukocha, akutane naye.
Bwana mkimbiza mapema.
Wanamkimbizaje mapema namna hiyo rafiki yangu? Kwa nini unamtanduki mapema? Subiri kikokotoo kimpitie. Kikokotoo Florent Ibenge kimpitie kikokotoo. Watu wampigie mahesabu.
Akiwa
Kocha yupo, kocha hamna. Mali ipo, mali hamna. Ubao unasomaje hapa? Ah, humu hamna kocha. Oh, hamna kocha. Hapo wakati huo ndio Azam ashaka juu kwa goli 5. Maana sisi ndio timu ya mwisho kumfungaga goli nyingi. Unachoshtuka kitu gani? Sisi ndio timu ya mwisho kumfungaga goli nyingi, goli 4 sisi. Zanzibar.
Ligi ya Sega kukuta.
Goli ngapi? Tumempiga goli 4 Yanga Zanzibar. Sisi ndio timu ya mwisho kumfunga Yanga goli nyingi. Kwa nini tusimpige 5? Hata mfungane mwingine 5 kama au huyu mpwa mwingine ndio unaona ashatupata ule ulingo tayari mapambano ashakuwa hayawezi. Ah, shida iko wapi? Wasubiri tumpe mtu chuma 5.
Kwa wasimpe mechi moja.
Wasimpe mechi moja, waambie tafadhali hatutaki apewe mechi moja. Tunataka akutane na, au kama wakimpa mechi moja umwandikie kabisa kwenye makaratasi. Tunakupa mechi moja, mechi dhidi ya Azam FC. Basi. Kwa hiyo yeye aendelee kupambana, ajue siku ambayo atakutana na Azam FC ndio mechi yake moja. Hiyo sawa. Lakini sio mechi moja unampa mechi namba 6 akifunga anaondoka, hatutaki. Hatutaki.
Tunamtaka.
Azam FC tutakata rufaa. Tunamtaka yule kocha akae. Nyinyi si mnasema yule anuni, ananuna acheki. Ndio tunamtaka yule sisi. Anune vile vile. Yule tunamtaka. Yule asiposema yule mawe ataongea. Yule ataongea yule.
Ataongea.
Atasema tu. Yule. Haiwezekani Florent Ibenge awe mwalimu wa mpira na yule awe mwalimu wa mpira, sio kweli.
Alikamwe alisema kwamba ataweza kucheka mpaka wafunge Simba. Lakini ashangaa kashinda Simba lakini hajacheka. Sasa hivi.
Ameona. Unajua nikwambie kitu kimoja. Ameona kabisa kitu chake kisu chake butu. Na ameenda kujaribia kwenye mgomba. Afurahi kitu gani? Wakati anaona kabisa kuna mpingo huko mbele pale. Mpingo kashauona, kiini cheusi kimeng'aa. Anakiona kabisa kila ule mpingo. Wewe unafikiri kinachotokea kitu gani, kinakuja kutokea kitu gani? Mwambie asubirie. Mpingo uko mbele, mgomba si ashaukata, asubiri kuna mpingo uko mbele na kisu chenyewe kile. Yaani ule mpingo unaenda kumpasua yeye. Mimi yule mimi namfunga, yule kocha yule pesa tunampasua yule, hamna kocha mle. Yule. Wewe subiri ndugu yangu. Nisikilize mimi nakwambia wewe subiria. Wewe nisikilize mimi, wewe subiria.
Afu wewe mechi iliyopita ya msimu uliopita ni moja kati ya shabiki wa Azam ambao uliongea kwa uchungu sana mechi iliyopita.
Ndugu yangu, Ibenge hapana. Nini? Ehe. Ipi naye mechi ya nani na nani?
Sasa Yanga
Azam na Yanga. Sasa niongee na uchungu vipi wakati nimempasua? Lakini kabla okay mechi ya mkondo wa pili, mgongo ukweli ile mechi iliniuma. Tunafunguaje na timu alieleweki kama vile. Lakini light kama ingekuwa na sisi tumeongezewa angalau dakika 10. Wale walikuwa wanaombea mpira uishe.
Ona unataka leo kesho, hata kesho tu wapige Simba.
Sio leo kesho. Sisi wenyewe jana tulikuwa tunahitaji baada ya mechi ya kucheza na wale jamaa.
Elmere.
Mechi yetu ilipoisha pale kwenye majira, baada ya mechi kuisha tu tungeletewa na wale. Wale wangekuwa kama kifungashio juu tulikuwa tunakamua tena. Kuna wachezaji walikuwa hawajacheza. Wewe umeona Ednado jana uwanjani?
Cheza.
Tepsi Evans, Fofana, Zitu, wote hao wachezaji walikuwa hapo nje hapo wanasubiria kazi.
Jamaa ndio. Jamaa ndio. Jamaa. Kuagizwa tu.
Swala la muda tu bwana, njoeni hao uone watu wanashambulia kama nyama. Unajua mbwa mwitu wewe unaposhambulia mnyama, huyu anamega hapo, huyu anamega hapo, ukishtuka mnyama ameisha.
Kwa maana tuweke sawa swali kwamba Azam FC nao sasa hivi wana kikosi kipana
Sio kikosi kipana, tumekwambia Azam FC ni kivutio cha taifa. Waambie TANAPA waingize Azam FC kwenye orodha vivutio vya taifa vya nchi ya Tanzania. Azam FC ni kivutio cha nchi hii. Hospitali wape taarifa, hospitali zote waliofaa madaktari wapeni taarifa. Wakiona wanaenda wagonjwa wanasijui wana pressure au sio bwana, mtu anaumwa kichwa, watu wanasumbuliwa na misongo ya mawazo, waandikie rufaa ya kuja Azam Complex kila siku ya mechi ya Azam FC inapocheza. Waje, hii inakuwa kama therapy moja wapo ya kuwaponya wagonjwa. Waje Azam Complex kuja kuangalia mpira mzuri, waje kupona watu pale, waje. Umeelewa? Waje pale uone kama watu watakuwa wapate nafuu. Watapungua wagonjwa Temeke, sijui Muhimbili, wapo watapungua wagonjwa kibao. Viti vitabaki wazi, waje Azam Complex. Waje, tunataka wagonjwa waje pale, waje kupona pale. Pira ambalo linapigwa pale, pira la starehe. Huwezi kuwa na stress ukiwa unaangalia mpira unafundisha Florent Ibenge. Ukitaka kuumwa kichwa angalia mipira hiyo, watu wanakimbizana kimbizana huko. Pasi loop loop loop. Huu mpira gani? Unashangaa hii mpira gani? Makilikili matupu, hakuna kinachoeleweka. Pira limebutuliwa huko, limebutuliwa kule, watu wanakimbizana huko. Washabiki wanamtetea kocha mpaka wanashindwa, wanaongea wenyewe kwa midomo yao. Ndugu yangu kocha hatuna. Unaambia wasi ulisema unaona kocha hatuna baba ula. Kiko wapi? Nimekuambia hakuna mshabiki wa Azam atakwambia hatuna kocha na hatuna timu, hakuna. Sawa? Ichukue hiyo. Wape taarifa, wapo Azam, wapo zako. Wewe wote waambie kukutana na Azam ni kama msiba, lazima ufe. Maadamu ulizaliwa utakufa tu.
mbele ya Azam.
Mbele ya Azam FC Florent Ibenge akiwa kocha pale juu sasa hivi wanashindania namba, unaambiwa Saduni akitoka Kitambala Bola akiingia yeye balaa. Kitambala Bola jana baada ya mechi kuisha amekimbizwa raundi 180. Zunguka uwanja, uwezekano watukosea magoli. Adhabu ndio adhabu sasa hivi Azam Complex hiyo. Mchezaji akifanya vitu visivyoeleweka kwanza anatoka nje. Mechi kisha anaambiwa kimbia raundi 180.
Kakosa tu goli.
Yaani huyo amekosa goli. Sasa ole wako ukose magoli.
Hapo kakosa goli.
Ole ukose magoli. Ndio baa yake utaliona sio la nchi. Oya, bana Florent Ibenge bana yule kocha. Yule kocha na robo tatu na nusu na robo na nusu na robo. Yule.
Azam tuweka wapi jamani, Azam msimu huu?
Hakuna mtu ambaye ataweza kuigusa Azamu. Mimi nakwambia ukweli. Afu mimi unajua mimi nikwambia kitu kimoja. Hivi vitu unakaa unaviangalia. Yaani iangalie timu, unajua ndio maana nasema kocha, ukisikia kocha maana yake anapokuja kwenye timu. Timu inabidi ianze kuonesha mabadiliko kuanzia pale. Sio timu leo pira ilikuwa inachomoka jana ndio pira inachomoka huyo la kocha unasema kocha mpya. Sasa kwa nini kama kocha mpya pira liwe lile lile? Si umeelewa?
Sasa kuta mfumo.
Kakuta mfumo aingize mifumo yake. So amemletea wachezaji kule kwa mfano Yanga kwa ameletewa kina Koma. Fadlu Davids kakimbia, anasema Fadlu alishakimbia. Wamekuja kumwacha Msala Morocco. Na Morocco ndo ala yuko mbali huyo Morocco huyo. Gaborone wanamsumbua kama vile. Mechi na hii mechi inachezwa mmeshikilia peke hivi. Mpira uishe, mpira uishe. Unaambua huko wapi huko, huko wapi huko. Huko wapi waliko kusanyana jana kuangalia kwenye TV huko. Wamepigana mangumi pira alieleweki. Hivi Azam Complex mechi ishi washabiki wapigane? Kweli jamani? Huko na mboko kwa bichi watu wametiana vitasa huko. Mangumi nakwambia huko watu wanapasuana mangumi ya uso. Damu tupu zinamwagika kwa bichi kwa damu. Vitu havieleweki. Ndugu yangu, karibu Azam Complex uje kufaidi mpira.
Bana, jana tumeona mchezo pale katika viunga vya Benjamin, mchezo wa Simba dhidi ya Gaborone. Tumeona Simba kama wamelemewa, kama alikuwa hana plan B ya kufanya ile michezo kushinda, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Simba akaweza kutoa sare ya bao 1-1. Tumemshuhudia Jean Charles Ahoua akikosa nafasi za wazi za magoli. Tumemshuhudia Soa akishindwa kufunga goli siku ya jana, na tumemwona kocha Hemed Morocco mbinu zake kama zilikuwa zinaenda ukingoni kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Tuzungumze kwamba ni wachezaji ambao wamechoka au tuzungumzie ni timu jinsi ilivyo?
Nimpeka na hebu kaa hapo pumzike kidogo, pigwa na kiyoyozi. Lakini hata kama umepata tabu, kumbe angeenda kwanza hospitali kuangalia sukari yake inasemaje.
Ipo.
Inasemaje sukari inasomaje? Unaangalia una balance vipi hali yako ya ushabiki wa kufurahia magoli na pasi.
Sababu Azam sasa hivi raha tu.
La, sio raha tu, raha ni nyingi, utamu ni mwingi, pila askrimu, pila batazari. Yaani tunachagua sisi muda tunapiga pila gani? Tupige pila batazari au tupige pila askrimu? Jana limepigwa pila askrimu, lakini kuna siku tutampiga mtu pila batazari.
Unataka tuna nani hapa?
Sio tunawataka wao, lazima watakuja kukutana na Azam FC ni kama msiba tu, wewe lazima utakufa kwa sababu sipo kwenye ligi ya Tanzania bara. Alikwambia nani ucheze ligi kuu?
Mbona kama unamtisha KMKM wa seti ya timu?
KMKM. KMKM ni kama ziada tu, kuna ameingia hapa, ratiba ndio zishapanga hivyo, zishakuwa hivyo. Ila wapo watu ambao wataingia kopi, wataingia mifumo tu. Wapo watu naambiwa kocha wangu mimi.